Na nchi ya Saudi Arabia mwaka huu wanahitaji vijana 10,000. Tumekubaliana na waziri wa kutoka kule Saudi Arabia leo ya kwamba tutapata nafasi milioni 1 ya vijana wa taifa letu la Kenya kwenda kufanya kazi, kutuletea pesa na kujiendeleza.
Nilikuwa wiki iliyopita pale Saudi. Taji watu wanataka kufanya kazi huko kwao, watu 350,000, na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii, so mjipange.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV guys. In case you are new to our channel, please we urge you to subscribe. So guys, sisi kwa sababu ndio tuko kwa ground, mumeona President Ruto jana ikiwa date 29, Sunday, alikuwa ACK Diocese in Eldoret Church. Kulikuwa na 40th anniversary service na akiwa pale akaweza kusema mambo kadhaa. Kwanza alisema alikuwa Saudi Arabia, kulikuanga na opening ya Initiative Future Conference, na akiwa pale after kumaliza wakaenda kwa mkutano na akaitishwa wasichana 350,000 waende wakafanya kazi Saudi Arabia. So muliona kama last year 2020 I raised my voice na ikafikia Mike Sonko, ikafikia Alfred Mutua na waliweza kutusaidia. Ile kesi ilikuanga ya Masi. Masi akapelekwa nyumbani kukaenda hivyo. Hmm? So saa hii nataka tu raise voice tena, tusimame na voice moja kwa sababu sisi ndio tuko kwa ground. Eh? Tuende tutredishe hii video kila mahali tukitag President William Ruto, tukitag au wahusika kina Musalia Mudavadi. Unajua sisi ndio tuko kwa ground, sisi ndio tunakuwa tunafaa kuambia our president yale mashida yenye tunapitia hapa, ndio sasa before atume Wakenya wengine wakuja kufanya kazi hapa, at least pia yeye ajue ni mashida gani tunapitia, aone vile ataweza kusolve hayo mashida na maagent, kwa sababu tusipoongea ni sisi tutafinyika. So guys, nataka tufanye hivi. Ukiangalia president maybe ajui kama huku kuna watu wanateseka, ajui kama huku kuna watu maybe hata wanakuwa wagonjwa kabisa na wanaambiwa wajilipie pesa ya kwenda hospitali. Wakipelekwa hospitali wanakatwa hiyo pesa kwa mshahara yao, mtu anabaki mpaka na 200, only 200. President tumwambie shilingi yetu ime lose value kabisa, kwa hivyo tunaomba kama itawezekana at least tuongezewe mshahara. Unajua mimi naenda nyumbani na maybe sitasema sitarudi tena Gulf, lakini mimi naenda nyumbani but nataka kuwatetea at least kilio chetu kiweze kusikika. You all know I'm the only leading lady in Gulf Online Media yote. Hakuna mtu mwingine anafanyanga hizi story. Tuko wengi lakini you all know I'm the number one. Na mnaonanga hata Alfred Mutua saa zingine huwa ana watch kwa nini, huwa ana watch video zangu na mpaka anazilike. So tunataka tuwaambie zile changamoto zenye tunapitia hapo. Tunapitia like tunafaa kuambia president kuna maagent wengine ukiwa kwa shida. And the good thing guys, I've documented everything. Hata sahii nikienda nifike na niende State House, I will just present everything. I've documented everything. Eh? This is my iPad and I have everything yenye ina happen Saudi Arabia, Qatar, Iraq, Lebanon. Hata sahii ukiniuliza video ya mwisho kuweka ya maybe Iraq ama Kuwait ama Jordan ilikuwa lini, I will definitely show you that video. So tunafaa kuambia president, yes, tuko kwa ground, lakini this is what is happening. Tunafaa kuambia president ni kwa nini Wakenya wakifika Saudi Arabia unapata Mkenya amekaakaa kidogo alafu anakuwa kemboi.
Tunafaa kuonyesha, mimi I personally, mimi mwenyewe niko na more than, I don't know, more than 100 pictures za Wakenya wakijirecord vile wanarepiwa. Sio wazee, sio vijana wa hiyo nyumba, sio wababa. I have everything. So mimi mtu akienda ananiuliza, namtolea hizo picha za rape cases. Mtu akiniuliza ni watu wangapi wamekufia hapa Saudi Arabia, I just proceed with my document. I've documented everything. So guys, lazima tusimame tujitetee sisi kama Wakenya. Maybe nyinyi mnasema president huu hufai kuongezea Wakenya hapa Saudi Arabia. Maybe yeye hajui kama kuna mashida yenye mnapitia. So mimi ninaomba tusimame na sauti moja na tuambie Mr. President. Before hata tuambie Musalia Mudavadi, sijui tunafaa kupitia kwa Ministry of Foreign Affairs, CS huyu mwenye amechaguliwa saa hii ambaye ni Mudavadi, ama tunafaa kuanzia wapi? Kwa sababu kitaturamba pesa ya Kenya, unajua Wakenya saa hii wanafurahia, eh? Qatar Riyal imefika 42, Saudi Riyal inaelekea 40. Mnaona tunaelekea wapi? Niambie, Mkenya anakuja hapa kufanya kazi Saudi Arabia na 800. Huyo Mkenya tuongeleshane vizuri, tuongeleshane vizuri, na kama kuna mahali nadanganya mtacomment hapa kwa comment section, wote watakuja waone. Mkenya anatoka na Kenya na 800, anafika hapa Saudi, ana wifi, anaambiwa nitakuwa na kukata 100 ya wifi, amebaki na 700. Anaambiwa utakuwa unajifanyia shopping 100. Na kama nadanganya, tafadhali ninaomba museme hapa kwa comment section. Amebaki na 600. Maybe anagonjeka, mnajua huku kuna climate change, kuna hizi mamukaif, kuna machakula, lazima utagonjeka as long as you are a human being. Warabu wengine wanaruka wanasema hawatakupeleka hospitali na kwa sababu hutaki kukufa, unaona afadhali ujipeleke hospitali. Ile balance yote yenye imebaki maybe 500 ama 300, kwa sababu Waarabu wengine wako na wivu, watakupeleka zile hospitali za pesa mingi mingi. Hawatakupeleka zile hospitali za public, watakupeleka maybe private hospital ndio ulipe pesa mingi, kwa sababu some of them they are very jealousy, wako na wivu, hawataki, wanataka uwafanyie kazi lakini pesa isi. Na kama hizi ni vitu nadanganya guys, comment at the comment section, but sisemi Waarabu wote. Wapo Waarabu ambao ni wazuri, wapo Waarabu ambao wako na humanity, lakini wengine hawana humanity. Mimi niko na mpaka kesi ya nani, alikuwa anaitwa aje huyo jamaa? Simkumbuki, lakini huyu jamaa mwenye alitolewa kidney, mwenye alipatikana hospitali kama ako unconscious, kupatikana kupimwa akapatikana kama hana kidney. Mnakumbuka hiyo kesi hapa Saudi Arabia, Riyadh? Alikuwa chef. Huyo jamaa alikuwa chef. I have everything guys. Msionange nikikuja kupayuka hapa muone, and I don't know why am I keeping all this? I don't know. I don't know. Why? Tell me why I'm keeping all these things guys. Hmm? Aya, niko na unajua guys, saa zingine nasikianga vibaya sana. Kuna msichana alikuwa anaitwa Melvin, alikuwa kwa grupu yangu kitambo. Na huyo msichana alikufanga, aliekewa sumu. Na before aekewe sumu walikuwa wamesumbuana na boss wake mpaka wakapigana. Ndio maana nawaambianga Saudi Arabia sio kwa hakutakangi mtu mwenye ako na hasira. Kwa sababu utakuja hapa na kwa sababu Saudi Arabia is full of strictly rules and regulation. Utafanya kitu utafungwa maisha ama utauliwa. Because even the citizens of Saudi Arabia, they are using the same rules and regulation. No shortcut. Sasa wewe una huyo alikuwa anaitwa Melvin. Melvin alisumbuana na madamu wake mpaka wakafight, imagine. After kufight aliitiwa polisi akashikwa na polisi. After kuwekwa ndani, madamu wake alimpelekea chakula. Kumbe huyu madam she didn't do away with her wakati ambao walifight. Imagine alienda akampoison akiwa jela, and that's how my real friend Melvin.
Hapo ndio niliogopanga na nikaogopa Saudi kabisa, na nikaambia Mungu anipee ujasiri, nikaambia Mungu anipee imani, nikaambia Mungu anionekanie nimalize tu contract nikiwa mzuri, nikaambia Mungu abadilishe hawa bosses wangu wanione kama mtoto wao, nikaambia Mungu chochote ambacho kitakachotumwa kinyume na cha maisha yangu kikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nikaambia Mungu kweli haya ni madhabahu ya Kiislamu, lakini mimi ni Mkristo, naomba ukanishindanie. Nenda ukasimame na mimi. Na mimi nikasema wacha nibebe Biblia yangu. Na mimi I always read my Bible. I always read my Bible and I always pray and read my Bible each and every day. Na mimi napenda Psalms na Jeremiah na Matthew. Napenda hizo hizo vitabu sana. Kwa hivyo guys, mimi mkiona nikiongea vitu hapa si eti huwa na yap yap. No, I know what I normally talk about. And nimewaambia saa hii mkiniuliza video yenye nilifanya iko kwa channel yangu, nitakwambia. Hata zile vitu zote zinaendeleanga kwa TikTok, as long as ni kitu ya Gulf, nitakutolea. Ni mtu alipoteza pesa, nitakutolea. Kama juzi mliona ule msichana mwenye alikuwa analazimishwa aya, wacha tuachane na hiyo. Mliona ule Mkamba wetu mwenye alikuwa amekaa hapa Saudi miaka 10. Mliona vile tulimpigania. Mpaka tukapigia Mike Sonko hivi ndio akaongea na embassy, ndio huyo msichana akaachiliwa na akalipwa pesa yake. Aya, kuna huyu mwingine mwenye alikuwa analazimishwa kuweka pesa kwa mkebe. Na kila kitu nawaekeanga hapa kwa YouTube channel yangu. Na alikuwa anadungwa dungwa tu hivi. Akisema anataka kutuma pesa, wanamdunga dunga kichwa, wanamdunga na sharp object. Uliona hiyo story vile tulitrendisha mpaka akarudi Kenya. And I want to congratulate all TikTokers, Gulf TikTokers wenye huwa wanafuatilia stories zingine. Wako wenye huwa wanafuatilia stories za watu mpaka wanahakikisha mtu amesaidika. Sitaki kuwataja, you know them. I want to congratulate them a lot. Kuliko hawa wengine wanashinda TikTok ni matusi, ni kuongelelea juu ya watu. No, that is not how you are supposed to do it, guys. Tusimame tukuwe na voices moja. Sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuko Gulf. We don't know about our tomorrow. Mmoja wetu akiwa na shida, tu assume ni kila mtu ako na shida. Tunamshika mkono, tunamalizana na yeye. And that is how we are going to help each other. And that is how we are going to benefit from helping each other. Because ukisaidia mtu na yeye Mungu anakuanga amekusaidia. And I want you guys to stand with prayers. This is the high time you guys, you should stand with prayers. Tukisimama na voice moja, hii video najua inaweza fikia hata president mwenyewe. Kwa sababu mnaona saa hii shilingi inaendelea na kupoteza value kabisa. Mutashtukia tu shilingi moja ya Kenya imefika, shilingi moja ya Saudi imefika 45. 1 real imefika 45 Kenyan shillings. Nyinyi mnaendelea tu na kufurahia, halafu at the end of the day unatumia mtu Kenya pesa 30,000, anakuambia amenunua tu unga na mafuta na pesa ikaisha. Kumbe nyinyi hamjui kama shilingi yetu ina lose value. Angalia mahali dola inaelekea. Maisha Kenya imebadilika, uchumi umebadilika. And I want to urge you guys to save wisely, save and invest your money wisely. And avoid this online dating. So please, Mr. President, we urge you to hear our cries. Kuna watu wenye wako Kenya wanaweza enda watuwakilishe, watu wenye najua wanaweza enda watuwakilishe. They fight for us. Imagine mtu anakuja kufanyia kazi hapa 800. People are suffering silently, especially here in Saudi Arabia. Not only in Saudi Arabia. Let's talk about Lebanon. Watu wanaenda kufanya kazi huko hata na 500, 500.
Lakini sio wote, kuna wenye wanapata boss wazuri, kuna wenye wanapata boss wabaya. Kuna mtu mwingine, watu wanakuja kwa inbox wananiambia, "Ivano, please talk about Lebanon, don't egemea Saudi Arabia alone." Yes, and you all know in Lebanon we don't have, but I thank God because ASMAC, they were in Kenya and they signed a bilateral agreement, but it is not still yet approved. It is not yet approved. So we are still waiting because they said in Lebanon they will be having an M-Pesa networks. They will be having a Kenyan embassy in Lebanon. They will be having a security for our Kenyans. Yeah, Kenyan embassy in Lebanon soon it will be there. So let's hope for the best. Lebanon right now they are suffering. You all know Palestine and Israel war, they also affected Lebanon, southern part. I don't know whether it is southern part or northern part. I don't know. So we Kenyans in Lebanon, especially, and also not forgetting about Kenyans in Lebanon, the salary is a bit very, very, very low. Yes, the salary in Lebanon and also in Bahrain, very low. You can't imagine some Kenyans are just leaving their country to go and work in Lebanon just to be paid only 500 Lebanese. On top of that, don't forget about tax. They do pay tax there. And then after their money landing in Kenya, they also pay another tax. Tax inaitwa aje? Ushuru. So tell me where we are ending. If at all we guys, we are going to shut up, where are we going to end, man? We need to call Mr. President and to explain everything to him. So guys, acheni tumalizie hapo. And let me, alafu munaona sasa hata shule zingine zimepanda, school fees ndio hiyo imepanda, everything in Kenya imepanda, yani hata hujui utaanzia wapi, kila kitu Kenya imepanda, maisha imepanda Kenya. And for me, I would say that instead of our president sending Kenyans to work, to go and work in Saudi Arabia, why can't he just create some job opportunities in Kenya? Because you will find so there are so many agencies in Kenya. We have so many agencies in Kenya sending Kenyans to go and work in Gulf countries, not only in Saudi Arabia, but also in Lebanon, Kuwait, Jordan, Qatar, Dubai. Why is it that Mr. President does not see how Kenyans are traveling? He should not mind about that sector. Otherwise, he should focus on maybe our Kenyan economy. He's traveling a lot and is no, no, no. I don't think whether Mr. President is right. He should not focus on sending Kenyans to go and work in outside the country. Anyway, guys, acheni tumalizie hapo, but share this video at least ifikie watu kadhaa. Okay? So acheni tumalizie hapo and thank you so much for watching unto this far. Kindly we urge you to subscribe, share, like, and also comment on the comment section, share your opinion. Okay? I love you so much, guys. Mwah.